Baada ya siku 5 walizopewa na mahakama kukamilika, maafisa wa KMPDU walifika mahakamani wakitarajia lolote kutoka kwa Jaji Hellen Wasilwa.
Let's hear from the respondents.
Kikao kilipoanza, huku mawakili wa serikali na magavana wakipendekezwa wafungwe, walikuwa wameketi kimya, wengi wa mawazo labda jinsi maisha yatakavyokuwa mle ndani. Mara kwa mara, naibu katibu mkuu Hamisi Mwachonda alionekana akitoa dua na kusoma kitabu kitukufu cha Quran, pengine kwa nia ya kurahisisha msimamo wa Jaji Wasilwa kuambatana na kosa lao. Mweka hazina Evelyn Chege akiliwazwa, pengine akidhani ni pambaja la mwisho.
2017.
Kijasho kikawatoka kwa waliokuwa wakiyasikia. Na baada ya malumbano ya mawakili waliopendekeza kuwepo kwa wapatanishi kati ya pande zinazozozana, Jaji Wasilwa akatoa uamuzi wake.
I will therefore render a ruling on the 3rd of January, that is Friday, 3rd of February. 3rd February, that will be on Friday this week. And in the meantime, I'll still suspend the sentence to that date.
Wakati huu wote, madaktari nje ya koti walikuwa katika mbwembwe za nyimbo za kumsuta waziri wa afya.
Kutoka mahakamani kuliko shamiri kimya, sasa madaktari hao wako barabarani wakitaka mkataba wa maelewano kutekelezwa.
Mara hii mambo yalikuwa tofauti kidogo, kwani kulikuwa na bendi. Na walipofika katika makao makuu ya Wizara ya Afya, sauti zikawa za juu hata zaidi. Wakati huu wote, maafisa wa kuzima ghasia wakiwa ngangari kupambana na yeyote atakayewakwaruza. Hilo halikuwanyima fursa ya kutoa mapendekezo yao.
Hii nyumba itengenezwe ikuwe hoteli, si ndio?
Bendi ikawaongoza katika barabara za jiji la Nairobi, wakaelekea bungeni kuwasilisha ombi kwa bunge kujadili mkataba wao wa makubaliano na kushinikiza kutekelezwa kwake. Na walipofika, Daktari James Nyikal aliyewahi kuwa mkurugenzi wa matabibu katika Wizara ya Afya na ambaye ni mbunge wa Seme akapokea na kuahidi kuwaunga mkono.
It will be presented in the floor of the House. The Speaker will definitely refer it to the Committee of Health. Luckily, I am in that committee.
Mgomo huo uliingia siku yake 58 hii leo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.